Mtoto ulemavu wake toka alipozaliwa. Toka alipozaliwa amezaliwa vile vile na homa. Si kama angalau kupata ukubwani toka alipozaliwa. Yule mlemavu wa viungo vyote. Maana siwezi kuambia kama mkono au nini, yule mlemavu wa viungo vyote. Badala macho tu ndo mazima. Huyu mtoto mlemavu wa viungo vyote magumu, lakini tena atafanya nini? Manake kila kitu umfanyie, si kama angalau hapo tena saa hizi ushapika umtilie atakula. Kwa hiyo mazingira magumu. Manake ndo kila kitu anakuhitaji, kila kitu msaidie. Maana hata kimoja kama hichi angalau atakifanya kimoja atafanya. Msaada napata kwa wazee wangu tu ndo tunasaidiana katika hiyo familia, lakini hakuna msaada kama ndo huko kumetoka msaada wa watoto. Msaada ndo huo huo, kaja yule kanisaidia kukosha, yule kanisaidia kufanya hivi, si haba. Lakini msaada zaidi ya mwingine kwa kutoka huko tena ndo kuna msaada huko watoto walemavu, watoto wamepata hiki. Hamna. Hamna, mimi sijauona. Shehia yoyote sijaona. Si kwa sheha wala kwa nani, hamna. Na nafikiri hata hawajui hasa kama na mtoto mlemavu. Maanake haiwezekani. Na sijapata msaada wa aina yoyote. Yaani niseme tabu naipata kwa huyu mtoto. Katika kumlea hamna tabu. Lakini ndo tunasaidiana na mwanangu ndio huyo hapo. Lakini katika nini shida yangu kubwa mimi pempasi. Tunapata shida sana maanake ashakuwa mkubwa, pempasi ndogo hazimfai. Lakini kwa nini ndo tunasaidiana na huyo, yule kafanya hivi, yule kafanya hivi, tunaenda. Nakwambia mimi sijapata msaada aina yoyote. Hakuna serikalini, hakuna wapi, mimi sijapata msaada aina yoyote. Kwa msaada hapa ndo kwa nini wakati huo yupo hapo Mavugo ndo angalau yeye ndo alikuwa ana nini msaada wake, ndo haya pesa hii kamtafute pempasi, kamtafutie hiki Mavugo. Lakini toka alipohama tena mimi sina msaada kusema ukweli. Kwa niseme hasa mimi na msaada hamna. Na sisi ndo tunataka tusaidiwe, tutizamwe kwa jicho la huruma. Na sisi tunataka msaada eti. Mimi nataka msaada lakini ndo hatupati. Kwa sababu kuambia sipati kwa sababu sijui. Kama lipo sababu tena tuambie haya kumbe tufanye hivi tufanye hivi na sisi ndo tutajulikana. Pengine hatujulikani, hizo njia pengine hatuna zile njia za kupita, mkipita hapa mkipita hapa itakuwa hivi. Pengine hizo njia hatuzijui za kupita, ndio maana tuka hatujulikani. Sasa tuambiwe hizo njia na sisi tupite, na sisi tupate ile umaarufu, na sisi tupate kujulikana. Kwa mgeni sijamuona. Ndio hapo kwa kipindi kile ulichokuja wewe na kina Duchi basi kwa tosheha yule ndipo kuja. Lakini kwa ndo mgeni kaja mgeni makusudi hapa pangu mimi hajafika. Sijui kwa wenzangu. Mimi ndo niko mbali. Pengine kwa wenzangu wamefika lakini huko hakubahatika kufika. Na mashirikiano ndo tunashirikiana uzuri mpaka leo mtoto anakuwa si haba. Kwa kuwa mashirikiano yapo. Tunashirikiana. Melo na dharura njoo ukae na mtoto, atakuja mtu atakaa na mtoto. Kwa kuwa mashirikiano ndio yapo. Katoka dharura, njoo huku mimi naondoka. Dharura nimefiliwa, atakuja mtu atakaa. Mimi naondoka, ndio tufanye hivyo. Kwa mashirikiano ninayo si haba, nashukuru. Mimi ndo sijui kama inatoka misaada tena ndo haijatufika, siwezi kujua ndugu yangu. Nisiseme uongo bure, sijui kama inatoka haitoki, mimi na ndo sipate ndo najua haitoki tena, na siwezi kujua kama inatoka haifiki au vipi hiyo, siwezi kujua. Watutizame na sie, watuhudumie. Wakija watu wanasie na sie tunataka msaada. Sie tunahitaji misaada na sie angalau, manake kama hapo sasa hivi tumekaa hapa, lakini ikinyesha mvua ndugu yangu sana nataka kumpeleka chooni ile kumsuza. Chooni hakuendeki. Nitampeleka vipi na chooni kule kuko wazi?
Na sasa hivi nataka kumkosha, jua kali chooni kule siwezi kumpeleka. Na sisi tunataka msaada, na sisi angalau kama vile kinyesha mvua jua kali ile hapo, kama sasa hivi tena pale ashajisaidia, nataka nikampeleke chooni pale, jua kali chooni hakuendeki. Tusubiri angalau liponge, inabidi anakaa na kinyesi pale kwanza mpaka jua liponge, chooni kwa kushangia kivuli, tena tunamchukua hapa tunaenda kumsafisha. Kwa na sisi tutizame kwa jicho la huruma, na sisi misaada itufikie wenye mahitaji maalumu. Chape mpasi na nini pa kulala. Anahitaji kulala, Yuda ashakuwa mkubwa. Kwa hiyo nataka apate nafasi alale kitanda chake peke yake na yeye, kwa sababu ashakuwa mkubwa, miaka 18 balehe, na yule ana hisia. Kwa hiyo yule analala dada yake sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.